Kukosa umakini, mtu anakosea kosea tu, ana mess up vitu vidogo tu. Ugumu au uzito katika kufanya maamuzi ya kila siku, anachukua muda mrefu sana. Na niliwaambia ndani ya mawazo yetu kuna kitu tunaita trafficking thought. Sasa ameshamblock, yani yamemblock. Si hapo chini Afrikana hapo jioni jioni watu wanablokiana kupita huku na huku, tasi hazifanyi kazi vizuri, anabaki hapo hapo. Kwa hiyo ukimpa mambo mawili matatu anajamu, anakaa chini, nimeshindwa, kazidiwa. Kutokujiamini. Hata ukimsifia umependeza, ushaanza lakini si umependeza mimi huyo wewe. Ehe, haya. Yaani kinyonge. Wakati kapendeza kweli, ingo yako si mchezo. Ushaanza kunisanifu. Oh. Lakini si wewe, mimi wewe. Ume, bana acha mambo yako. Hajiamini. Wakati mtu yote hapa mnafahamu kama umependeza unajijua umependeza, na hata hahitaji watu wakuambie umependeza. Hiyo iko hivyo. Na ndio maana watoto wakiwa wadogo wao wanajuaga wanapendeza. Kwa hiyo ukija lazima akuonyeshe alivyotokelezea. Si ndio watoto wako hivyo? Hawataki wewe umwambie, yani ashakuja umeniona unasubiri nini? Ila tunavyowalea tunawalea kinyonge, tunaafifisha ile namna yao ya kujikubali wamependeza. Kwa hiyo mpaka anakuwa mtu mzima, kwisha habari, nyaa zote zishachomolewa. Hata akiambiwa umependeza ushaanza kunisanifu, mnyonge sana. Na ndio maana tulikuwa tunakazia sana kwamba kwenye malezi ndo tunatengeneza watu watakao kuja kujiamini, kuipiga hii dunia wakati ukiwa wewe haupo.